Wangu, habari ya saizi?
Mzuri mzuri, salama.
Kwema.
Kwema sana.
Umegundua vitu gani tangia umefika katika ukumbi huu?
Ase, nimegundua harusi imependeza na mambo yamekwenda vizuri. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi pamoja na kamati yake kwa kweli wamejitahidi na maharusi wamependeza.
Okay, wewe kwa mfano binti yako ama kijana wako anataka kuoa ama kuolewa, akikuletea nyumbani pale, ni limiti gani ambazo unaweza ukamwekea ama vitu gani ukiviona kwa mkwe wako utasema na hiyo ndoa yenyewe isiwepo?
Kwa kweli siku ambayo unaweza ukamuona kijana au binti akawa mgeni kwako siku ya kwanza, kuna vitu ambavyo unaweza kuvitambua haraka kama mzazi, ambavyo kama tabia ambazo utaweza kuona hii, hata kama ni first time ukamuona mtu katika mazingira ambayo ukaona haya hayaeleweki.
Hongera kwa kuparticipate vizuri, maana wewe ndio mwenyekiti wa kamati.
Asante, asante.
Okay, vitu gani ambavyo vilikuwa changamoto kwenu?
Kimsingi hapakuwa na changamoto zozote za kusumbua, mambo yalienda vizuri, hapakuwa na changamoto zozote kwa kweli ambazo tunaweza kuziita changamoto.
Okay, binti yako natamani aolewe katika familia gani?
Katika familia iliyolelewa vizuri Kikristo, yenye maadili yote, na msingi mwingine mkubwa ni elimu.
Tuko na moja kati ya ndugu wa karibu sana wa bi harusi ambaye tuko naye katika maeneo haya hapa. Anaanza kutabasamu kabla sijaanza kumuuliza maswali. Habari yako?
Salama za kwa
Vitu vingapi ambavyo umeenjoy mpaka sasa hivi?
mziki, uchangamfu wa MC, picha zenu pia, uwepo wenu, yani uchangamshaji wote kwa ujumla.
Okay, unatamani uolewe na mwanaume wa aina gani?
Mcha Mungu, iko ndo cha kwanza. Cha pili, mtu anayejielewa, mwenye kutamani mafanikio, ambayo mwenye malengo na kwenye uchu wa kutamani kutimiza hayo malengo.
Habari yako?
Nzuri.
Umependeza kama wewe ndio unaolewa.
Asante.
Nataka kufahamu baba, ni mwanaume wa aina gani ambaye hawezi akakupata kabisa?
I say Ben 10 maybe. Spend.
Okay, wewe unapenda vitu gani kutoka kwa mwanaume labda ukimwona navyo unaweza ukafeel kuwa naye?
Loving, responsible man, anayejali.
Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Okay, mimi nataka kufahamu labda umeshaingia kwenye ndoa?
Bado.
Ni mwanaume gani ambaye hawezi akakupata kabisa?
Mwongo. Mwanaume mwongo
Kingine?
ambaye hajitumi. Alafu asiye mcha Mungu. Alafu ambaye sijampenda tu yani. Yaani lazima kuwa na kale ka click fulani hivi. Kasipokuwepo yani haiwezekani.
Okay, kwa mara ya kwanza ukimwona mwanaume ni vitu gani ambavyo vinakuvutia moja kwa moja kutoka kwake?
Ukweli ni kwamba kila ukimwangalia mtu cha kwanza unaangalia vya nje. Vile vya ndani kuvijua mpaka ukae naye. Kwa hiyo mimi cha kwanza of course the looks lazima nimwangalie na I'm like okay. Alafu the conversation, napenda mtu ambaye ana akili. Wale kitu tutakayo tunaongea sio lazima iwe kitu serious sana, lakini anything random, lakini namna ana flow mawazo yake na nini, yani huyo ndo mtu yani ananivutia. Yani inabidi awe ana ka akili, yani mambo yanaenda yani.
Wewe ni mwanaume gani ambaye hawezi akakupata kabisa?
Muongo. Hanipati. Nikishajua kwamba ni muongo ongo, danganya danganya sana, nachapa hapa.
Kupitia simu ama maongezi ya live, ni maongezi gani ambayo unaweza ukazungumza na mpenzi wako na ukajisikia fresh kabisa?
Live, face to face. Namsoma hisia zake, namsoma body language, anavyoongea. Kupitia simu tunaweza tukadanganyana vitu vingine.
Live kwa sababu ukiongea na mtu live kwanza unaona, unajua mwanaume anatakiwa awe mjasiri eh. Kwa hiyo anatakiwa ile kitu anasema, wewe unaiona kwamba body language yake inasema kabisa kwamba what I mean, this is what I mean, na anaonyesha. Alafu kuna something about eye contact, yani mtu akikuangalia hivi hata kama anakudanganya anaguna Mwongo.
Kwa mara ya kwanza umemwona mwanaume, ni vitu gani ambavyo unavutiwa navyo kutoka kwake?
Awe na akili, awe ana upendo wa dhati, afu apende familia yangu. Nitampenda.
Mimi nataka kufahamu ni vitu gani ukiviona kwa mtoto wa kiume unavutiwa kuwa naye kabla hata haja ku approach.
Kwa physically au
Physically.
Height, complexion, but I'm more of who the person is than jinsi anavyoonekana, but those among others.
Tunasemaga mtoto wa kike kusoma masomo ya sayansi unakuta pengine sometime hajijali, muda wote yuko amestick tu na buku, yani kinamna hiyo.
Kwani unanionaje? Unanionaje?
Mimi mwenyewe ndo maana nimeprove wrong, ndo maana nimekuuliza hilo swali.
Basi fresh.
Ni mwanamke wa aina gani ambaye hawezi akakupata ama huwezi ukadate naye kabisa?
Maneno mengi. Kwa mimi ni mpole, siwezi kuwa na mwanamke maneno mengi. Napenda mwanamke mtulivu, mwanamke anayejua ndoa, mwanamke mwenye heshima, mwanamke mcha dini.
Tunamalizia kinamna hiyo na Dr. Andrew pamoja na Dr. Rose. Hao kwa sasa ni mke na mume. Mke na mume bana. Of course, habari yako?
Asante sana.
Habari yako?
Familia tunawashukuru sana
Salama.
Kwema.
na tunawatakia usiku mwema.
Kwema.
Brother, habari yako?
Poa poa.
Mimi nataka kufahamu ni tabia gani asingekuwa nayo Andrew asingekupata kabisa.
Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Ni tabia gani angekuwa nayo Andrew asingekupata kabisa?
Labda uchoyo.
Brother, hapo ni tabia gani angekuwa nayo Rose asingekupata kabisa?
Uchoyo.
Ah, mbona narudia za kwangu?
Okay, nataka kufahamu labda kuna ugumu gani wa mtoto wa kike kusoma faculty kama uliosoma wewe?
Itakuwa uchoyo hiyo.
Maswali yako magumu leo. Ugumu upo, si unajua tena ukiwa mtoto wa kike vishawishi vinakuwepo, lakini you need to be more serious na ufocus kwenye masomo zaidi. When you give it all, you achieve more. Hicho tu.
Okay, mlisaidiana kwa namna gani wakati mpo chuo?
Kwa namna nyingi kwa kweli huwezi kuzielezea. Namna ni nyingi. Njia mbalimbali na nini. Ya hatimaye tumefika.
Umesahau group discussion.
Group discussion kila mahali zinafanyika.
Okay, una neno gani la kumwambia mume wako sasa?
Nampenda sana, Mungu azidi kumbariki na kumtunza awe wangu peke yangu.
Okay, kwa muda gani mmeishi mkiwa wachumba mpaka leo mmeoana?
Miaka 7. 7.
Miaka 7. Okay, basi mimi naiomba ndoa yenu izidi hiyo miaka, blaza Brace.
Asante kaka.